Shetani tumkanyage. Tumkanyage, tumkanyage shetani, tumkanyage. Tumkanyage, tumkanyage shetani, tumkanyage.
Huo umetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwenye ibada maalum ya kuwekwa wakfu askofu wa nne wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kati. Dr. Kikwete amesema bila viongozi wa dini kuwahubiria waumini wao amani, nchi haitakuwa na amani. Kwa hiyo amewataka viongozi wa dini mbalimbali kuanzisha utaratibu wa kukutana na kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu kujenga amani na maendeleo kama walivyokuwa wakifanya hapo awali.
Waheshimiwa maaskofu, viongozi wa washirika na wananchi wenzangu, nawaomba muendelee kuhubiri upendo miongoni mwenu. Naomba muendelee kuhubiri upendo miongoni wa waumini wenu. Upendo utastawi zaidi iwapo sote tutatambua kuheshimu na kuvumiliana kwa tofauti zetu hizo na nyinginezo. Maana kuna tofauti huna namna ya kuzibadili. Kwa viongozi wa dini, miaka ya nyuma kulikuwa na utaratibu mzuri wa mawasiliano ya karibu kati ya viongozi wa dini zote na hasa Waislamu na Wakristo. Viongozi wetu hao walikuwa wanakutana mara kwa mara kuzungumzia masuala mbalimbali yenye maslahi kwa dini zao na yenye maslahi kwa waumini wao na kwa nchi yetu kwa jumla. Walitumia vikao hivyo kujadili baadhi ya masuala yenye matatizo na tofauti zilizokuwepo baina yao, na waliyapatia majawabu. Ilisaidia kuwepo uelewano na utulivu tuliokuwa nao kwa muda mrefu. Naamini tunauhitaji sana utaratibu ule mzuri, na pengine tunauhitaji sana sasa kuliko wakati mwingine wote, kwa sababu nchi yetu inapita kwenye kipindi kigumu katika mahusiano ya dini.
Akitoa mahubiri, mkuu wa kanisa la KKKT Askofu Dr. Alex Gaza Malasusa amewataka maaskofu na wachungaji kuwa mfano kuwakumbusha waumini wao kutubu dhambi zao.
Wachungaji wenzangu tuliofika leo, ni wakati wa kuwakumbusha watu kubadilika na kujichunguza katika maisha yao. Mchungaji wewe Alex Mkumbo na Cyprian Hilinti, waambieni watu watubu ili warekebishe maisha yao, lakini bila kujisahau sisi wenyewe, ili nasi tuwe wa kwanza, kwani sisi ndio vioo.
Sisi viongozi wa awamu ya nne tumedhamiria kwa dhati kabisa kupambana na kero mbalimbali ambazo zimedhoofisha dayosisi hii hata kukosa ushuhuda kwa vituo vyetu vya kanisa vinavyostahili kutoa huduma bora yenye mfano mzuri. Kwanza tunajipanga kuweka mikakati namna kufuta madeni tuliyorithi moja baada ya lingine. Sambamba na hilo, tutajitahidi kuimarisha miradi iliyokuwa imeanzishwa na ongozi zilizotangulia. Hatuhitaji kuanzisha miradi mikubwa mipya, bali kuendeleza hasa ujenzi wa chuo kikuu cha Singida. Isipokuwa sharika zetu katika mipango mkakati yake tutahimiza kuwa na miradi ya maendeleo.
Nikiripoti kutoka katika ibada hii ya kuwekwa wakfu Askofu Alex Mkumbo mkoani Singida, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.